Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii nimewaletea makala inayohusiana na pilipili ambayo inafaa kumpa kuku kama kinga, tiba, lakini pia kama kichocheo ambacho kinamfanya aweze kutaga au aweze kukabiliana na hali ya baridi anayokumbana nayo. Nimeileta hii mada kwa sababu nimekuwa nikipokea maswali mengi sana. Je, ni pilipili gani inafaa? Ni pilipili gani ni sahihi? Hasa leo hii nimekuletea hii mada ili uweze kujifunza na uweze kuitumia ni pilipili ipi ambayo itakupa matokeo mazuri. Sasa pilipili kwanza nimekuwa nikifundisha kwenye makala nyingi zilizopita kuwa ni tunaitumia kama tiba lakini pia kama kinga ya magonjwa mbalimbali. Tunapotaka kutibu mafua tunatumia pilipili, ina msaada mkubwa sana na inasaidia sana kwenye kutibu mafua. Lakini pia tunapokumbana na miharo mbalimbali kwa kuku tunatumia sana pilipili. Miharo mbalimbali huwa pilipili inasaidia sana kuitibu. Lakini pia tunapokumbana na changamoto ya kuku hawatagi vizuri, labda kwa sababu ya hali ya hewa au kwa sababu ya kile chakula ambacho ulikuwa ukiwapa mwanzo, basi pilipili huwa inatusaidia sana kuwastimulate wale kuku waweze kutaga vizuri. Lakini pia pilipili kama kuku wanakumbana sana na baridi, huwa tunaweka kama kitu ambacho kinaweza kikawaongezea joto kwenye miili yao. Sasa kumekuwa kuna hayo maswali ya kwamba nitumie pilipili gani, pilipili gani ni sahihi. Pilipili zipo za aina nyingi sana sana, na kila sehemu wanakuwa wana majina yake, japokuwa kuna majina mengine ambayo ni common kila sehemu wanaita, kama pilipili mbuzi, pilipili sijui za mwendo kasi, pilipili kichaa, pilipili manga, sijui pilipili mtama na kadhalika, na pilipili nyingi ambazo unazijua. Sasa unapotaka kutumia pilipili, kwanza kama unahitaji kutumia pilipili kwa ajili tu ya kuwafanya wale kuku waweze kukabiliana na hali ya hewa, labda kuna baridi sana, hapa utatumia pilipili aina yoyote, lakini hiyo pilipili hakikisha ina ukali. Kuna pilipili nyingine ukila hazina ukali. Sasa unapotaka kumweka kuku aweze kupata, yani aweze kupata joto, labda hali ya hewa ni ya baridi sana, basi tumia pilipili ambayo itakuwa ni kali. Kuna pilipili kichaa, pilipili za mwendo kasi na pilipili nyingine ambayo unaona hata wewe ukiionja inakuwa ni kali. Yani hata wewe mwenyewe ukila mwili wako unashtuka, una feel kusweat. Kwa hiyo hiyo pilipili ndio itakayomfaa kuku kukabiliana na hiki kipindi. Na hapa unaweza ukampa pilipili tupu kwenye maji yake, ukaweka tu pilipili. Lakini pia kama utapata na katangawizi kidogo, unaweza ukamwekea pilipili na tangawizi kidogo. Pilipili inaweza zikawa mbili, tangawizi ukakata kipande kidogo, ukamwekea kwenye maji yake ili aweze kukabiliana na hii hali ya baridi. Lakini pia pilipili huwa tunaitumia pale ambapo unakuwa una changamoto ya gomboro, labda ukuwachanja gomboro au la uliwachanja lakini gomboro imeingia kwa kuku wako. Huwa hatuweki pilipili peke yake, kuna vitu nadhani ukirudi kwenye video za nyuma utakutana navyo. Kuna vitu unakuwa unavichanganya pamoja na pilipili unaiweka. Inasaidia sana kukata ile miharo ya gomboro hii pilipili, au kukausha ile kile kinyesi ambacho huwa anakitoa, kwa sababu mara nyingi huwa kinakuwa ni maji yenye chokaa, yani muharo ambao ni mweupe unachokaa. Pilipili huwa inasaidia sana, japokuwa hapa hautatumia pilipili peke yake, kuna vitu ambavyo unakuwa unavichanganyia. Kama nilivyosema, utarudi kwenye video za nyuma utakutana na tiba ya gomboro ya asili, utaona namna gani tunaichanganya pilipili. Hapa pilipili ambayo huwa inatumika, tunatumia sana hizi pilipili, pilipili kichaa na pilipili zile za mwendo kasi, ndo ambazo huwa zinafaa sana kwenye huu ugonjwa. Japokuwa ukizikosa hizi, ukapata pilipili yoyote ambayo ni pilipili kali, itumie. Lakini hasa hasa ukiweka pilipili za mwendo kasi au pilipili kichaa ndo huwa zinafanya kazi vizuri sana. Lakini pia ugonjwa mwingine ambao huwa inatusaidia pilipili ni kwenye ugonjwa wa mafua. Kwenye mafua pilipili huwa inatusaidia sana. Kwenye mafua unaweza ukaweka pilipili peke yake, lakini ukiweka pilipili peke yake ni hakikisha yale mafua bado yapo kwenye zile hatua za awali, au ndo yanawaingia kuku, ndo yanaanza kwa kuku. Hapa utaweka pilipili peke yake. Lakini mafua yakifika level fulani ambayo unaona kabisa kuku wameanza wanapoza sana, yani mafua yale yanawatesa sana, basi kuna vitu ambavyo utakuwa unavichanganya. Nadhani ukirudi kwenye video za nyuma pia utaona ni vitu gani ambavyo huwa tunachanganya kwenye mafua, kama tangawizi, kitunguu saumu, vitu kama hivyo huwa tunavichanganya. Sasa hapa utatumia pilipili yoyote ile ambayo ni kali. Kama utakuwa umeweka mchanganyo wa hivyo vitu, basi ukipata pilipili yoyote ambayo ni kali, ukiila wewe mwenyewe unasikia kuwasha, basi hiyo utaitumia. Utaitumia kwenye kuweka na hivyo vitu vingine ili uweze kutibu hayo mafua. Lakini pia kitu kingine, pilipili huwa tunaitumia kwenye kideri.
Pilipili huwa tunatumia kwenye ugonjwa wa kideri. Ugonjwa wa kideri ukiingia shambani kwako, kuna mchanganyo pia huwa tunachanganya. Kwenye huo mchanganyo utakao uchanganya ni muhimu sana ukaweka na pilipili. Hapa huwa tunatumia pilipili kichaa, ndio huwa zinafanya kazi vizuri sana kama utatumia pilipili kichaa kwenye huo mchanganyo wako. Nadhani ukirudi pia kwenye video za nyuma ukatafuta tiba ya kideri ya asili, utakutana na maelekezo ambayo yatakuonyesha uchanganye mchanganyo gani, uweke na pilipili ili uweze kupata matokeo mazuri kama kuku wako anasumbuliwa na kideri. Lakini pia hii pilipili huwa tunaitumia kwenye kinga, kukinga magonjwa mbalimbali. Tunatumia kukinga mafua, lakini pia pilipili tunatumia kukinga miharo, na tunatumia pia kukinga kideri pamoja na gomboro. Huwa tunazitumia kama kinga. Sasa unapotumia kama kinga, basi hakikisha unapata pilipili ya aina yoyote ile uitumie. Lakini unapokinga mafua, unaweza ukatumia pilipili manga. Hii pilipili manga kwenye haya magonjwa mengine huwa hatuitumii, kama gomboro, sijui miharo mingine hiyo. Na kwenye kuwa stimulate waweze kupata joto huwa hatutumii pilipili manga. Lakini kama unataka kuwakinga na mafua, unaweza ukatumia pilipili manga. Au kama unataka kuwatibu mafua, unaweza pia ukatumia hii pilipili manga. Kwenye kukinga tu magonjwa yoyote, unatumia pilipili yoyote ile ambayo ni kali. Hakikisha pilipili ile inawasha, ni kali, unaitumia. Na pia hata unapotaka kukinga magonjwa, unaweza ukatumia pilipili ambayo sio kali. Kama tu ni kuwakinga kuku wako wale hawana magonjwa, unawakinga. Hata kama ukipata pilipili ambayo sio kali au ambayo haiwashi, basi unaweza ukaitumia hiyo pilipili. Pilipili zinasaidia sana kwa sababu zina vitamini, zina madini, ndio maana tunazitumia sana. Na huwa zinatumika sana kama tiba, zina medicinal value nyingi sana ambazo zinaweza kuwasaidia kuku wako wakapona kabisa au ukawakinga wasipatwe na magonjwa yoyote yale. Lakini kama uko mikoa yenye baridi kama Njombe, Arusha na mikoa mingine ambayo ina baridi, basi kile kipindi cha baridi au ule msimu wa baridi kali, unapokumbana na changamoto, kuku hawatagi vizuri, kuku wanakuwa wamejikunyata sana kwa sababu ya ile baridi, basi hakikisha unatumia pilipili. Pilipili ambazo unaweza ukaziweka kwenye maji kwa ajili ya kudhibiti au kupambana na baridi. Basi unaweza ukaweka pilipili 3 kwenye kila lita 10 ya maji, ukasagia pilipili 3 ukawapa kuku wako angalau siku 2 kwa wiki, ili waweze kama ni kutaga waweze kutaga vizuri. Lakini pia kama baridi inakuwa kali sana, basi hakikisha angalau kila siku unaweka pilipili moja kwenye kila lita 10 ya maji. Pilipili moja tu ndogo kabisa unaweka kwenye kila lita 10 ya maji ili waweze kukabiliana na ile hali ya baridi. Kama baridi imekuwa inawaathiri sana kuku wako, kwa sababu kuna maeneo mengine baridi huwa linakuwa kali sana, basi utakuwa unaweka kila siku pilipili angalau moja tu kwenye yale maji yao. Lakini pia kama ni baridi ambalo sio la nani, sio linawasumbua sana, basi utahakikisha unapata pilipili walau 3 kwenye kila lita 10 ya maji angalau kwa siku 2 tu kwa wiki. Usizidishe sana kwa sababu na yenyewe huwa inaleta shida. Ukiwapa sana huwa inaleta shida kwenye miili yao. Lakini tiba zote hizi nilizozitaja na tiba nyingine nyingi utazipata kwenye kitabu chetu kizuri kabisa, kitabu cha tiba za asili. Hiki kitabu kina tiba nyingi sana za asili. Utakuta matumizi ya hizo pilipili na matumizi ya vitu vingine vingi vya asili ambavyo vinaweza kusaidia kupunguza gharama kwenye ufugaji wako na ukapata matokeo mazuri kabisa. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Kama ni mfugaji ambaye unapenda kutumia tiba za asili au wewe ni mfugaji ambaye unataka kupunguza gharama za ufugaji, basi hakikisha unakuwa na hiki kitabu, kitakusaidia sana kupunguza gharama za ufugaji, kwa sababu mle utakutana na dawa nyingi ambazo zinaenda kukusaidia. Lakini pia sisi KingoFarm tuna kitabu kingine, kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kina formula nyingi za kuchanganya chakula, kina miongozo mingi ya ufugaji ambayo inaweza kukusaidia we mfugaji kuongeza maarifa au kukutatulia changamoto ambazo unakumbana nazo shambani kwako. Labda kuku wako hawatagi vizuri au ukuaji wao sio mzuri, basi hakikisha unakuwa na hiki kitabu kwa sababu kitakupa formula zote ambazo utaenda kuzitumia. Hiki kitabu nacho ni soft copy, ukihitaji tunakutumia WhatsApp. Gharama ya hiki kitabu pia ni shilingi 10,000. Lakini pia sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Ukilipia shilingi 5,000 tunakuunga kwenye kundi la WhatsApp. Utapata kuona ni namna gani sisi KingoFarm tunawahudumia kuku wetu kwenye ile kundi la WhatsApp. Lakini pia ukihitaji ushauri, swali lolote lile linalohusiana na ufugaji, hakikisha unajiunga na ile kundi ndio tuweze kukusikiliza au tuweze kukuhudumia. Hakikisha unajiunga kwa kulipia shilingi 5,000. Ukituma shilingi 5,000 utapata msaada wa ufugaji ambao utakuwa una uhitaji, labda unahitaji ushauri, kuku wako wamekumbana na changamoto, unataka tukushauri ufanye kitu gani, utumie tiba gani, na pia utaona jinsi gani ambavyo sisi tunawahudumia vifaranga ukijiunga na ile kundi letu. Hii ada shilingi 5,000 huwa inakaa kwa muda wa miezi 2 tu.
Nawakumbusha jamani, kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma zote ni nzuri sana, zitakusaidia sana, utapunguza changamoto za magonjwa na vifo kwa kuku wako kama utakuwa umezipata vizuri hizi huduma. Ukihitaji hizi huduma utachukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe WhatsApp. Asanteni sana kwa kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Asanteni.